Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki ametangaza kumsimamisha kazi afisa msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo la Ilala kutokana na kasoro zilizosababisha kuvurugika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa katika baadhi ya mitaa kwenye jimbo hilo, huku maofisa wengine wakichunguzwa ili hatua za kisheria na kinidhamu zichukuliwe dhidi yao. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Ushauri la Mkoa uliowajumuisha wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa manispaa za jiji la Dar es Salaam na vyombo vya ulinzi na usalama, Bwana Sadiki amesema hatua hiyo inatokana na kuvurugwa kwa makusudi uchaguzi huo kwa kushindwa kuwasilisha vifaa kwa wakati pamoja katika eneo la kupigia kura. Bwana Sadiki amesema jiji la Dar es Salaam lilikuwa na mitaa 561 ya kupigia kura, lakini ni mitaa 491 tu iliyofanya uchaguzi na mingine 70 kuahirishwa, ambapo Ilala mitaa iliyoahirishwa ni 52, Kinondoni mitaa 14 na Temeke mitaa 4.
Hatua zichukuliwe, na tayari yule afisa uchaguzi wa manispaa ya Ilala ambako ndio kulikuwa na matatizo makubwa ameshasimamishwa kazi.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa ametoa wito kwa wananchi wa maeneo ambako uchaguzi huo uliahirishwa kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika Jumapili ijayo.
Tutaimarisha uchaguzi, wananchi wakatumia haki yao, lakini na wale wote ambao wanasababisha vurugu hatutawavumilia, sheria itachukua mkondo wake.
Nao wabunge waliohudhuria mkutano huo walikuwa na maoni tofauti kuhusu uchaguzi wa Disemba 14 mwaka huu kuvurugwa.
Ninashangaa na kusikitika kwamba mkuu wa mkoa anatoa kauli wakati tumeshachelewa, na ni muhimu kukumbuka kwamba kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mtaa yalizungumzwa mambo mengi sana bungeni na waziri mkuu akatoa kauli, lakini hadi tunaingia kwenye uchaguzi wa mtaa zile kauli zilizotolewa na waziri mkuu ambayo pamoja na mambo mengine iliwataka wakurugenzi warudishe wagombea wote.
Hao mgambo wanazuia kazi waandishi habari wachukuliwe hatua, sababu waandishi habari mwenyewe ndio watu ambao mnasaidia kutoa taarifa kwa umma.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aziza Bakari, Channel 10.